Hakuna sehemu ambapo jeshi la polisi linaweza likazuia maandamano. Polisi hawana mamlaka ya kuzuia maandamano popote pale. Ukiona polisi wamezuia maandamano, maanake wamevunja wao sheria. Polisi ndio wamevunja sheria. Na bahati mbaya nchi hii tuna uzoefu wa kuvunja sheria. Polisi wanachoweza kufanya wao ni kuwashauri waandamanaji. Kwa mfano, tarehe mliopanga kufanya maandamano, tayari kuna tukio lingine lilishakuwa limepangwa, kwa hiyo tunaomba mbadilishe tarehe fulani, ndio mfano kwa yale maandamano yanayopangwa. Kwa yale mengine ambayo ya kuzuka, hauna namna ya kujadiliana, kwa sababu yale yanazuka, yametokea fulani, mtu kagongwa barabarani, wananchi wameandamana, huwezi kupangia. Lakini yale ambayo yanapangwa, unaweza ukawaambia mmepanga fulani tarehe fulani, kuna changamoto tarehe hiyo. Kwa mfano sisi polisi tuna kazi nyingine, kwa mfano tuna mkutano wetu kama waliofanya wajuzi ule, kwa hiyo hatutakuwepo. Kwa hiyo tutaomba mpange siku ambayo tutakuwa na polisi wa kutosha kusaidia kuwalinda, au siku au barabara mliopanga kupita kutakuwa kuna matumizi ya msingi sana katika barabara hiyo. Kwa mfano labda rais atapita siku hiyo, au kutakuwa kuna nini. Kwa hiyo tunaomba mbadilishe ruti, mpite hivi au muahirishe tufanye siku fulani. Polisi wana uwezo wa kushawishi waandamanaji waahirishe maandamano au wabadili ruti yao, lakini sio kuwazuia, kwa sababu hata polisi wasipoenda kwenye maandamano, yale maandamano kisheria yanaweza kuendelea bila polisi.
Na pindi ambapo polisi wanaingilia maandamano na ikatokea pengine watu wakaumia, kuna namna ambavyo watu hao wanaweza wakafungua madai dhidi ya polisi?
Kwanza labda ni kabla sijaja huko utaniuliza ile swali liweke pembeni. Nataka nionyeshe mazingira gani ambapo sasa tunaweza tukasema haya maandamano yamekuwa kinyume na sheria. Maandamano kama nilivyosema hayana tatizo na sheria. Maandamano ni swala la kisheria. Lakini yale matukio ndani ya maandamano, yani matukio kwa mfano watu wanaandamana, alafu watu wakaanza kupiga watu mawe, waandamanaji wakaanza kupiga watu mawe, waandamanaji wakaanza kupiga watu silaha, waandamanaji wakaanza kupora watu vitu. Yale matukio sasa ndio yanakuwa kinyume na sheria. Ukienda ukapora maduka ya watu, matukio ya kupora ndio yanakuwa kinyume na sheria. Lakini maandamano hayana tatizo. Tatizo ni matukio, matendo ya waandamanaji ndio yanakuwa kinyume na sheria. Kwa mfano, matendo ya waandamanaji yakivunja amani, tatizo sio maandamano, tatizo ni matendo ya waandamanaji wakati wanaandamana ndio wanaweza kuvunja amani, lakini maandamano hayavunji amani. Ndio maana unaona kwamba maandamano yameshafanyika nchi hii mengi tu na bila kuvunja amani, na wamefanya Chadema, wamefanya vyama vya siasa vingi vimeshafanya maandamano ya amani. Na maandamano ya amani ndio tunayapenda katika taifa lolote lile, kwamba maandamano yasilete vurugu kwenye jamii, yasivunje haki za wengine, yasivunje mali za wengine, msifanye mauaji wakati wa maandamano. Hivyo ndio vitu ambavyo vinakuwa sasa vinakatazwa wakati wa maandamano. Kwa hiyo kwa mfano sasa kinachotakiwa kufanyika Tanzania, watu wanatakiwa wafanye maandamano, polisi wahakikishe kwamba maandamano yanakuwa ni amani. Polisi wahakikishe kwamba hakuna mwandamanaji atafanya vurugu barabarani, atabeba vitu vya watu, atafanya hiyo jambo la kulinda, na wale wanaoandaa maandamano pamoja na polisi ndio jukumu lao la kisheria hilo, kuhakikisha kwamba maandamano yanakuwa ni ya amani. Sasa matukio yale yakitokea wakati wa maandamano, yale ndio matukio yanakuwa kinyume na sheria, lakini sio maandamano ndio yanakuwa kinyume na sheria kwa mujibu wa sheria za kimataifa, lakini pia kwa mujibu wa katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Watanzania tunawashauri wanapofanya maandamano popote pale nchi nzima, wajitahidi kufanya maandamano ya amani. Ndugu zangu Ngorongoro wamekuwa ni wa mfano mzuri sana, walifanya maandamano ya amani mpaka wakapata haki zao. Hawakupiga mtu, hawakubeba mawe, hawakubeba silaha, walikaa sehemu moja wakawa wanasali na baadaye wakasikilizwa. Hayo ndio maandamano ambayo tunayataka, ambayo hayataweza kuvunja mali za watu, hayataweza kuumiza mtu yoyote, yatafanya wao waeleze hoja zao za msingi, na baadaye naamini wale wanaopaswa kuwasikiliza watawasikiliza, na hilo ndio jambo la msingi.